90 dakika uwanja wa Benjamin Mkapa umemalizika. Wadau wa Simba Sports, MZARAMO ambaye ni mwanachama pia wamefika hapa kwa dhumuni la kwamba wanahitaji kusafisha uwanja ili wauandae kwa ajili ya mechi ya kesho dhidi ya Bravos. Uzi wa Taifa Stars, blue iliyoupendezesha mwili wako MZARAMO, wali gani kaka?
Niko poa, niko poa, niko vizuri kabisa, niko na bashasha tele. Kama nilivyo basi ndo unavyoniona.
Sasa bashasha MZARAMO, na hujacheza mechi yako.
Asi bashasha kesho najua nakuja kutoa mwali hapa.
Mechi gani?
Kesho nakuja natoa mwali wangu. Unajua Bravo hajawahi kuja hapa kwenye uwanja huu akafungwa.
Mwali.
Yaani mimi nataka yale timu zote zile zinazocheza kwenye mashindano ya Afrika basi wakija hapa kaburi lao tuweke. Sasa wale hatujawahi kucheza nao hapa. Kwa hiyo wanakuja kesho na furaha, haji yule yule, anakuja mtu mpya. Kwa hiyo anakuja hapa tuje kumchungulia.
Wanaofurahi zaidi ni Simba kwa kuuliza Yanga hii inafungwaje. Imepoteza kwa bao 2-0 dhidi ya Al Hilal Omdurman. Wale ambao mlicheza nao mechi ya kirafiki uwanja wa KMC, uliutazama mchezo wao?
Msemaji wao si alisema wale hawana lolote, weupe wangekuwa wao wangewafunga. Mimi nakwambia Yanga hii ingecheza na Al Ahly Tripoli angepigwa 6 hapa.
Sasa mbona
Huyo Mabululu angeondoka na mpira wake. Nakwambia hii Yanga ishachoka.
Yani hat-trick.
Washacheza we na ile tena Viagra na nini, mwisho wa siku tukiwaambia ishachoka, timu yao haina ubora tena, ishachoka.
Viagra nguvu za
Watu hawaamini. Kwa hiyo wanakuwa bado wanajiamrisha ipo ipo, watafukuza kila kocha. Kila kocha watafukuza.
ligi.
Nakwambia mpira unachezwa hadharani, watu wote tunaona. Si umemwona kule, si unaona alikuwa nani sijui ya Okwasi, watu wanapita tu wanakwenda tu.
Na wewe umeushuhudia?
Na wale ndio hivyo.
Kule ndo kulikuwa mseleleko.
Na wale ndio hivyo, sio mzerereko hadi huku ndani. Si umeona Ibrahim Bacca alikuwa anatambaa, Diarra kazalilika. Ibrahim Bacca mtu yuko huku kaja kapita, anapita naye anadondoka anagalauka.
Tobo lile.
Kipa kaja kampiga tobo la uchungu kabisa. Baadaye mnakaaga nyie mnasema Musa Kamara na Diarra bora Diarra. Jamani, msikufuru Mungu.
Sasa kumbe ni sisi na huwa tunalinganisha.
Hamtakiwi naonaga wachambuzi na waandishi, Diarra mzuri kuliko Kamara. Usifanye mchezo na Kamara wewe bwana.
Pimpini Spiderman.
Hey. Njoo kesho umuone anavyofanya balaa. Ulimuona kule nani wapi Mwanza?
Nimemuona.
Ilipigwa hapa na hapa watu wakajua atapanchi, alafu akaichukua kama sumanku akaja naye chini.
Ile ya mguu mmoja.
Kama njiwa. Hatari ile. Kama njiwa mwenzake, kama njiwa tajiri yake kafa. Karuka mguu mmoja kaichukua ikanasa pale pale mguuni akaja chini.
Umekuwa ukiwa Young Africans wapo hapa ligi kuu na watazama mechi zao, wamepoteza mechi mbili, lakini hii sasa ya tatu, mwanzo ambao sio mzuri sana kwenye ardhi yako ya nyumbani, hususan unapohitaji matokeo mazuri, alama tatu zimeenda kwa mpinzani.
Sasa yule atafanya.
Ni mwanzo ambao pengine unaweza ukawapa pressure, wasiwasi kufikia mafanikio ambao wanawaza.
Yani nikwambie tu haya mashindano haya ndio yatawaonyesha na kuwapa njia kwamba wao hawana kikosi. Haya mashindano anapoteza nyumbani kwake 2-0.
Klabu bingwa.
Umeelewa? Huyu kama angekuwa ameenda na sisi kidogo, sisi tungembeba kwa sababu angeweka upinzani na yeye hataki. Sasa anakosea sasa hivi yeye ndo anaanza. Yaani kama tungekuwa tumecheza sie leo yeye kesho wangeumana.
Kesho ange
Lakini kwa kuwa yeye anaanza na yeye klabu bingwa yuko yeye na amebweteka kwamba wao ni bora kuliko yoyote, uwanja wataukimbia, mimi nakwambia.
MZARAMO wewe.
Watahamia Zanzibar.
Mlianza kuzungumza mengi.
Tatizo, ngoja nikwambie, tatizo sio uwanja. Kule Azam wamehama, hapa napo naiona kabisa dalili ya wao kuhama, kukimbia kwenye uwanja huu.
Wataenda wapi? Wataenda wapi?
Wanaweza kuhamia Zanzibar, wao si wanarukaruka tu kama kunguru. Wanaweza kuhamia Zanzibar ili mradi, lakini siri kubwa ni kikosi chao kiko dhaifu, hali kimechoka.
Yaani mechi inayofuata
Leo Aziz Ki ndani ya 18 yuko mwenyewe kapiga mnazi. Wewe umeona zile assist anazopigaga leo, akipiga sehemu hamna mtu. Alafu sasa kitu ambacho walichokosea, unajua hawa ndugu zetu kila wanachokifanya wanajaribu kuiga, alafu mwisho wa siku wanakosea. Wewe unasema Dube Dube Dube.
Dube Day Day, sio Dube Day.
Sasa Dube kila siku si anakosa. Kila siku sasa unataka nini? Si ndio ile makosa makosa.
Kwamba mkosi wamejitengenezea wao.
Ndio Dube day hiyo. Si Dube day. Dube kapata kwanza yeye akakosa. Dube day. Sasa nini na wakati slogan washaweka Dube day. Dube afungi siku zote. Afungi toka kwenye ligi huko afungi. Kwa hiyo hii Dube day ndio hiyo hiyo. Hawa watu hawa, mimi labda nikwambie kitu kimoja wewe usichojua. Unajua kuna watu wengine kuna mdada mmoja kwenye TV yake fulani alisema, oh, Simba ijifunze kwa Yanga. Mashabiki wote wa Simba wamewaangalia.
Wakasema huyu dada nini? Uchawa gani unaupitiliza? Sisi tujifunze kwao. Simba sisi ndio tulianza kutembea kufanya hamasa kwenye mitaa. Wale wakakaa kispika, walikaa na yule mwenzi wao, msemaji mwenzi wao waliotoka kwetu, wakasema mkituona sisi tunatembea na vumbi mtupige mikwaju.
Kisiki kinatembea.
Si unakumbuka?
Hatua hiyo kumbe walienda mbali sana.
Mtupige mikwaju. Lakini mwisho wa siku wao wakaanza vumbi, wako mtaani.
Kivumbi
Wamefanya hamasa wiki moja na nusu. Uwanja leo ulikuwa mweupe, wanaonyesha chini juu kule kweupe kote.
hivi juu wanaacha.
Ilikuwa wakati mwingine mpira unavyokwenda, si inakwenda kamera ile kote, unaona kweupe, nusu uwanja hawajajaza.
Wide.
Sasa hii hatari, wenye uwanja wetu sie kesho njoo kwa Mkapa kesho. Sie tukisema kwa Mkapa hatoki mtu sisi. Wale wanaiga. Mimi labda nikwambie kitu kimoja ambacho wewe ukumbuki. Labda nikwambie Simba Day 4.
Kumbushe MZARAMO.
Sawa sawa, Simba Day.
4.
Naamini unajua Simba Day imeanzishwa na Mzee Dalali, sio?
Hassan Dalali.
Tokea enzi hizo. Lakini nakupa 4 au 5 tu. Moja ambayo Haji Manara alikuwa kwetu. Sawa sawa. Wakati msemaji anashuka na helikopta. Haji Manara huyo na Diamond.
Ile ilikuwa balaa ile.
Wao walichokifanya nini? Wamemshusha msanii Harmonize, wamemshusha kwa kamba kataka kuvunjika kiuno.
Kwa kamba.
Lakini wakaja kuharibu zaidi Mama J. Ina maana wanaiga vile vitu wanaharibu. Imekuja ya pili, yule mwingine alikuwa kashaondoka. Ile ndo Ahmed Ally anasema wana Simba, kama unakumbuka ile.
Ikatrend sana ile.
Umeona? Imetrend sana.
Mpaka mziki katengenezewa.
Wao yule msemaji wao alikuwa kafungiwa na nini? Si unakumbuka?
Nakumbuka.
Lakini akaja hivyo hivyo nayo wakaharibu. Wakaambiwa mnazidi kuharibu. Ya tatu, Ahmed Ally anaingia hapa na ngamia.
Bana.
Ikapigwa jimbo moja skali sana.
Mbosso Khan hiyo.
Ngamia wangu ilipigwa hapa, watu wote walichanganyikiwa.
Na ngapaa Jangwani.
Umeelewa? Sasa wao waliingia na nini? Wao aliingia Haji Manara,
Ile ya kiti umesahau ile ya kiti. Ahmed aliingia na kiti.
aliingia na kiti. Si ndio wana Simba hiyo?
Kabebelewa na kiti. Hiyo ndo anasema.
Hiyo ndio wana Simba hiyo.
Okay.
Ndio hiyo hiyo muunganiko wake. Aliingia na kiti alafu akapiga wana Simba, yuko juu ya kiti, ikatrendi sana hiyo. Wao wakaingia, wakati ameingia hivyo, wao Haji Manara akaingia na rushiwa maua na wanawake.
Oh.
Naamini unakumbuka anapita maua ile wanarushiwa.
Maua maua.
Lakini baada ya sisi kuhakikisha tunamshusha Zuchu na kamba, anashuka chini huku anaimba, wao wakamleta Nandi na banda la Tigo Pesa, wamemfunika wakaja kumfunulia kule kule. Ina maana walikuwa wanaharibu, umeona? Lakini tukaja nyingine, subiri basi, hatujamaliza.
Kwa kuharibu tafsiri yake imeanza zamani au
Tulia kwanza, hatujamaliza.
Gharama yake maneno. Tumaliza kweli hapo.
Hatujamaliza. Yako mengine au nikupe ipi sasa? Ya mwisho nikupe.
Ya mwisho hiyo.
Nikupe ya mwisho.
Ya mwisho hiyo ikoje hiyo?
Ya mwisho ile anaingia kaleta Wamasai wote sasa hivi Simba.
Ya juzi hapa.
Wote. Huu ni ubunifu tu wote. Huu ni ubunifu tu wa Simba Sports Club. Mtu yeyote anakuja pale Simba lazima aangaliwe vigezo vyake. Je, anaweza kuwa mbunifu? Je, anavokaa na kabineti ya ubunifu, anafanya ubunifu?
Kwa hiyo Mzaramo
Kaingia na Wamasai, haijawahi kutokea. Sasa niambie, Kumbahenga kaingiaje? Kumbahenga kaingia na mkewe, akaingia na yule nani yule mwingine.
Kumbahenga,
Yule nani yule anaitwa? Yule wa Aziz Ki nani?
Hamisa Mobeto.
Kaingia na Mobeto akavua na nguo pale ndani mbele ya viongozi wa serikali.
Shida ndo ilianzia pale au?
TV lights ile ikazimwa pale. Aibu. Mtu kashabaki anashumizi, anavishwa jezi, wanaambiwa walihamasisha, waliendeleza zinaa. Ndio maana sasa hivi wanakaa oh, Gamondi, Gamondi sio mbaya. Wao wenyewe wamefanya hayo mambo, wachezaji wawe na klabu, wanawake, nini.
Na
Hata leo umeona kabla ya mpira hapo umemwona Bareke hapo. Kasimamishiwa mwanamke, wanatambulishwa na nini akiwa na msemaji. Ala, una habari watakucheka watu.
Wewe.
Ay, hatari. Kwa hiyo wao wanaiga kwetu, lakini wanachokifanya wanakosea.
Wana
Sio ndio wenyewe. Ndio maana unaona sijui waligombana wenyewe, unakumbuka ile nini walisema Bakadei msuli lakini ndani usivae chupi. Haji Manara hakukubali, kasema hii haiwezekani. Hiyo haifai. Wamepingana wenyewe kwa wenyewe, wanaharibu. Wakaanza kuvaa vichupi, viboksa, wanavikunja vituko. Wakaanza kupaka mabrichi na nini, yule nani sijui Kevo sijui nani akasema mimi mtumishi wa serikali siwezi hivi, wakamtenga. Kwa hiyo ina maana kila wanavyofanya wanaharibu. Sisi ndo wenyewe waasisi wa hii kwa Mkapa.
Kwa tafsiri yake ni kwamba waige wajifunze kutoka kwenu.
Sio wajifunze, wanajifunza lakini wanakosea. Wanajifunza lakini wanakosea. Sio ndio wenyewe wazee wa kwa Mkapa. Kwa Mkapa atoki mtu, tukutane kesho muone balaa hapa.
Yaani
Hao washawashindwa. Wahamie Zanzibar.
hizi tambo ni kwa sababu tu kapoteza kwa Al Hilal.
Eh?
Hizi tambo ni kwa sababu tu kapoteza kwa Al Hilal.
Sio tu kwa Hilal, kwani kapoteza hii? Kapoteza mechi nyingi, sio hii tu. Hii ya tatu hii ujue.
Hii ya tatu.
Mbili kamfukuza Gamondi, hii ya kwanza. Hii ya kwanza tarehe 30 anaenda na Namungo. Sawa sawa. Akipoteza na kule imeisha. Kwa hiyo shukrani, tutaonana kesho. Njooni mapema kesho muje kuona burudani. Sawa sawa.
Haya MZARAMO, kafagie uwanja.
Haya, inshallah.